Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Piga magoti, makofi, sema amen. Piga makofi, sema amen. Haleluya. Vizuri. Somo letu la leo lina kichwa kinasema, unamjua uliye mwamini? Muulize jirani yako, unamjua uliye mwamini? Hilo ni swali, muulize, unamjua uliye mwamini? Anasemaje? Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka 14. Biblia mahali hapa inasema, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya Injili. Samahani. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Sema, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Rudia maneno hayo kwa sauti, uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au labda hamjapapata, mwasubiri. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza. Ajabu kabisa, wengine wanakuja Biblia bila Biblia kanisani. Sijui kama wanamjua waliyemwamini. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Basi usinionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyeibatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitatahayari. Sema wala sitatahayari. Sema wala sitatahayari. Rudia tena, wala sitatahayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Sema kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Sema kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku Ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amani nzuri ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 10, na sasa tuanzie mstari wa 10, na sasa imedhihirishwa hiyo Injili kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti, yani aliyeifuta, aliyeitangua mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri, yani mhubiri, mwinjilisti au evangelist. Aliwekwa huyu ndugu alikuwa ni mhubiri na mtume, he was an apostle, alikuwa mtume pia na mwalimu, he was a teacher of the word of God. Kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo. Sababu gani? Sababu ya kuwekwa awe mhubiri na mwinjilisti na mtume, kwa sababu ya wito huo, kwa sababu ya kumtumikia kwake Mungu, kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sifanyi nini? Sitahayari. Yaani nzuri zaidi kutahayari lingekuwaje? Tungetumia neno lipi? Wala sitahayari. Tungetumia neno lipi kwa Swahili? Wala sioni haya. Ni kuona haya au kutoka kuogopa? Ni nini? Ila naona wote tunalijua, maana hasa karibu kila mmoja anaenda mwendo ule, anaelekea mwelekeo ule ule. Wala sitahayari, wala siogopi, wala sijali, wala sitishwi, wala sioni haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungeweza kutumia maneno mengi sana kwenye neno hili kutahayari. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Mstari wa 12, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyefanya nini? Niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaeleza Mtume Paulo juu ya injili ya utukufu wa Mungu, jinsi mwishoni mwa siku hizi alivyofunuliwa Kristo Yesu aliyeibatili mauti na kufunua uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye aliwekwa kuwa mhubiri wa Injili. He was an evangelist. He was an apostle. He was a teacher of the word of God. Aliwekwa kuwa mhubiri wa Injili, yani mwinjilisti. Aliwekwa kuwa mtume, yani apostle. Aliwekwa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Na anasema kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo nimepatikana na mabaya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akiandika waraka huu alikuwa gerezani, alikuwa amefungwa, anamwandikia mtoto wake Timotheo, anamwambia wala usiogope, wala usionee haya Injili, usione haya kueleza ushuhuda wa Kristo Yesu, wala usinionee haya mimi mtumishi wa Bwana katika vifungo vyangu hivi. Stand firm. Wewe Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nirudie hapo kidogo. Timotheo wa pili sura ya kwanza. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili. Because of the gospel of Jesus Christ. Make sure that you are enduring together with me. Uvumilie mabaya pamoja nami. Usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mtumishi wake katika hali ya vifungo vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadhani tu Injili, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona. Unaweza ukatumbukia kwenye vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuimbe tumepona, unapigwa minyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waeleze Yesu alikufa akafanya nini? Akafufuka, na sasa yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Walikuwepo waliokuwa wanapinga, wanasema Mungu gani huyo anayekufa? Sasa nyinyi mnasema Yesu ni Mungu, halafu Mungu gani aliyekufa? Yaani ilionekana ni kama mnakuwa wazushi na waongo kwamba kile mlichokikusudia kilishindikana. Kwa hiyo mnadanganya watu tu, nyinyi ni matapeli, hamna maana yoyote. Yesu ni Mungu, Yesu Mungu. Sasa alikufaje? Paulo anamtia moyo Timotheo na watu waliokuwa wanawachunga kama anavyotutia moyo mchana wa leo. Anasema wala usionee haya Injili, ushuhuda wa nani? Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kaza hapo hapo kwamba Yesu anaokoa. Endelea kusema hivyo hivyo kwamba Yesu ni Mungu. Endelea kusema hivyo hivyo kwamba Yesu anaweza yote. Endelea kukazia hapo hapo, hata kama inaonekana kama tunadanganya. Wala usione haya kwamba mimi ndiye niliyesimama na kuanza kusema Yesu ni Mungu, mwishoni na mimi nimekamatwa, nimewekwa ndani. Hiyo isikuvunje moyo. Wewe kazia hapo hapo, ongeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa wanaionea haya Injili wakidhani wanajihubiri wao wenyewe. Biblia inasema wala hatujihubiri sisi wenyewe, bali tunahubiri nani? Kristo. Ukishakuwa unajihubiri wewe, tayari wewe humjui zaidi uliye mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninakohoa namna hii na miaka yote nakohoa, nitahubiri namna gani? Mimi nina virusi vya ukimwi nimepimwa, nitahubiri namna gani? Mimi nina ugonjwa huu, nina udhaifu huu, nitahubirije? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipata ajali, sasa angalia ninachechemea. Sasa afu niseme Yesu anaweza, Yesu Wala usinionee haya mimi mtumishi wa nani? Mtumwa wa Kristo, kwa sababu ya vifungo vyangu hivi vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vifungo vya yule mtumishi Paulo havikuwa na maana yoyote kwa hii Injili, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa kuhubiri habari njema na kushuhudia bila hofu yoyote. Anamtia moyo Timotheo, anamwambia hivi, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, sio kwa ajili ya kitu kingine. Biblia inasema tusipigwe makofi kwa sababu ni watenda mabaya, lakini tukitenda mema tukapigwa makofi, basi tutamtukuza Mungu kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatujaokolewa kwa sababu ya matendo yetu sisi, hapana. Alituita tu kwa mwito wake mtakatifu, kwa mapenzi yake yeye, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa imedhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyestahili, aliyebatili mauti na kufunua uzima, sema na kufunua uzima na kutokuharibika, kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo Injili naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipatikana na mabaya, sio polepole ama sio kidogo. Alipatikana na mabaya kweli kweli. Sema alipatikana na mabaya kweli kweli. Hebu angalia kidogo mabaya yaliyompata. Tuvuke mstari wa mbele kabla tujafikia. Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 33. Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami, maana naonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda mema kumvumilia naye. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume walio wakuu, lakini ijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena, hii si hali yangu katika elimu, ila katika kila neno tumedhihirishwa Maana mwachukuliana nami, mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza, akiwapiga usoni. Na nena kwa jinsi ya kujidhiri, yaani nanena kwa namna ya unyenyekevu, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anaona ujasiri, anao ujasiri kwa lolote, na nena kiwazimu au kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi katika taabu. Sema katika taabu. Sema tena katika taabu, kuzidi sana. Katika vifungo kuzidi sana. Katika mapigo kupita kiasi. Katika mauji mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kwa sababu moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora. Mara moja nalipigwa kwa mawe. Mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi. Hatari za mito, sema hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi, bagaili ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu, nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Mungu Baba wa Bwana wetu aliye mtukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Wadameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mateso aliyoyapata Paulo au mambo aliyokutana nayo, wahubiri wengi leo hatuwezi kukutana nayo. Wahubiri wengi leo hatutayaona kabisa, si ndio? Alikutana na mambo mazito sana, na anasema yote haya yamenipata kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya ushuhuda wa Kristo Yesu. Lakini kwa yote, jumla ya yote hayo, wala sitahayari. Sema wala sitahayari. Sema tena wala sitahayari. Sioni aibu, siogopi, sitishwi na mtu yeyote, wala sitahayari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninamjua niliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa sababu ninamjua niliyemwamini. Sema tena kwa sababu ninamjua niliyemwamini. Ndio tukaanza na somo likisema leo, je, unamjua uliyemwamini? Unamjua wewe Kristo vizuri? Unamjua ambaye amekufanya uache kupumzika, uache kuangalia movie nyumbani leo Jumapili hujaenda kazini, uache kwenda kutembelea ndugu zako, uje ushinde hapa. Unamjua Ni watu ambao walimjua vizuri waliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanaenda tu mkumbo mkumbo, nimeokoka nimeokoka, lakini hawamjui waliyemwamini, hawamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yao yani ni ya ajabu. Ni matendo ya nini? Ya ajabu. Si ajabu kwamba kupona nini, yani wanafanya vituko, hawamjui waliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia habari ambazo si njema katika kanisa letu moja miongoni mwa kanisa tunayoyasimamia. Halafu tukaenda kwenye mji ule, tukakuta ule mchungaji wa lile kanisa, ili tusiende pale kuhubiri, ameandaa watu na mafimbo na mapanga, wamesimama kanisani wakimsubiri askofu na watu wake wawashikishe adabu. Yaani mtu ambaye amekuwa akiwepo na sisi, anakula pamoja na sisi, tunafurahi pamoja na sisi, sasa ameandaa watu wana fimbo na mapanga. Can you imagine? Is this person he know God? I don't think. Huyu mtu kweli anamjua aliyemwamini au? Na sidhani kama anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiri kwamba watu waende mbinguni, watu wawe watu wema, halafu wewe umeweka panga na fimbo ukimsubiri askofu wako. Sema ninamjua niliyemwamini. Sema tena ninamjua niliyemwamini. Yaani amejihami kabisa kwenye mji, amekimbiza maparoko na kule polisi wapi wapi, na bado ameweka jeshi ndani ya kanisa, tusikanyage pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa nikatafakari, nikasema huyu mtu sijui hata kama alikuwa ameokoka, wala hamjui kabisa aliyemwamini, wala hajui anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wake wote wanaomsikiliza na wenyewe hawajui hata wanachokiamini ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu ni mfalme wa nini? Wa amani. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Sasa utaratibu gani wa kusubiriana na mafimbo kanisani? Na mapanga? Jamani. Paulo mtume kwa nini alitumiwa na Mungu sana? Hakuwa tu mshabiki. Unajua kuna waumini wengine ni washabiki. Alimjua aliyemwamini. Mwambie jirani yako usiwe mshabiki. Mwambie usiwe mshabiki. Unatakiwa umjue uliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitakusaidia kwa neno hili. Roho Mtakatifu atakusaidia kwa neno hili, ili tusikae tu kama washabiki fulani hivi, bali tuwe tunajua ni nani tuliyemwamini. Ni nani tuliyemwamini? Sema ni nani tuliyemwamini. Sema ninamjua niliyemwamini. Usikae bila kumjua uliyemwamini. Unatakiwa umjue vizuri yule uliyefanya nini? Uliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vituko vya ajabu sana. Vituko mwingine niliwaambia hapa, mmoja naye ameenda kutoa sijui maskari wapi, amewaleta nyumbani. Hata mkamata askofu wake. Yaani hawa watu kweli wanamwamini? Sasa mimi nikiona hivyo naona kama bado sijafundisha watu vizuri. Naona kabisa yani sasa huyu mtu au mapepo yamewaingia. Sababu mapepo yamewaingia watu. Wewe unaweza kumpelekea baba yako watu kumkamata. Sababu gani? Hata hatutunzi, hata hatusaidii, hata hafanyi nini. Ni mtu mzima. Mtu mzima utatunzwa na nani? Si utajitunza wewe mwenyewe. Unajitunza wewe Biblia inasema hivi, asiyewajali watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko. Sasa wewe mimi nije nikusomeshee watoto kweli? Hiyo ni haki? Hiyo sio haki. Hiyo sio haki. Sema hiyo sio haki. Ukizaa watoto kwa kadiri ulivyojipimia wewe kuzaa wengi, hakikisha unawasomesha wewe mwenyewe, wala sio kusema askofu atakusomeshea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ni kukusomeshea, fanya iwe kwa hiari yake, sio yani hawajibiki. Wewe ndio unayewajibika na watoto wako, wewe unawajibika na nyumba yako mwenyewe. Ulivyooa nani alikutuma ukaoa? Si wewe mwenyewe ndio cheti kidogo, nimepata mwanamke, nimepata. Sasa umtunze. Sasa wewe uoe mwanamke mtunzaji askofu, hii itawezekanaje? Hiyo haikubaliki. Sema hiyo haikubaliki. Sema hiyo haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haikubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao Mungu aliweza kuwatumia kwa kiwango kikubwa sana. Wewe ukiwa mtu ambaye huwezi kumtegemea Mungu na unakaa kumwangalia mwanadamu, ni vigumu sana kutumiwa na Mungu. Very hard. Maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee nani? Mwanadamu, aliyemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunatoka hili kanisa kwa sababu hata hakuna msaada unaotoka makao makuu. Wale wamejenga jengo lote hilo, kwa nini wasitusaidie sisi? Hiyo nayo ni sababu kweli? Kwa hiyo huoni kwamba unajiweka chini ya laana, yaani uanze kutegemea watu wa makao makuu. Na watu wa makao makuu wao wanamtegemea nani? Lazima wajifunze watu wa makao makuu wanamtegemea nani. Wakishajifunza nao wanaanza kumtegemea yule wanaomtegemea watu wa nini? Sisi hapa tunampigia kelele nani? Aje kutujengea hapa. Kuna mtu anakuja kutujengea hapa? Hakuna mtu aliyekuja kutujengea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamtegemea Bwana na tunaamini Bwana na tunaona anatenda mambo makubwa. Watu wanajitoa, watu wanafanya kazi ya Mungu. Hatupaswi kuangalia macho yetu na kuyaweka kwa wanadamu kwamba watu hawa kwa sababu hatusaidii, sasa sisi hatuna haja ya kumtumikia Mungu. Haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanapookolewa huwa wana upendo mkuu sana kwa Mungu na kwa neno la Mungu. Na mtu huwa yuko tayari hata kwa lolote, hata kufa kwa ajili ya Kristo. Lakini utaona kadiri siku zinavyoendelea, unaona mtu anavunjika moyo. Unaona mtu yale aliyokuwa anayafanya mwanzoni hayafanyi tena. Wewe angalia tu wale wanaohudhuria ibada zote ni wale waliookoka hivi karibuni, si ndio? Kweli sio kweli? Wengi Ijumaa huwa hatukuoni hapa, unakuwa wapi? Unakuwa wapi? Kale ka upendo ka kwanza hakapo tena. Lakini unajitahidi Jumapili, ile ule upendo wa kwanza haupo tena. Zamani ulivyookoka, mimi lazima nimwimbie Mungu, lazima nimwimbie Mungu. Lakini sasa hivi ukiambiwa mbona hatukuoni kwenye sifa mazoezi, uko wapi? Mchungaji, niombee. Niombee tu baba, yani tuko pamoja. Sijui msemo wa tuko pamoja unatoka wapi? Unatoka Kenya. Tuko pamoja. Lakini ule moyo aliokuwa nao, ile shauku aliyokuwa nayo zamani ya kumtumikia Mungu haipo tena. Ule msisimko aliokuwa nao haupo tena. Kwa sababu gani? Hebu muulize jirani yako, kwa sababu gani? Muulize kwa sababu gani? Hamjui aliyemwamini. Mtu anapookoka mara ya kwanza anampenda sana Mungu, yuko tayari hata kufa, yuko tayari kufanya Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeokoka mara ya kwanza hata akiambiwa kila siku tuje kwenye ibada, atakuja wala hatakosa, atakuja. Lakini akishaendelea namna hiyo, kwa sababu ya kutokupata maarifa zaidi juu ya nani aliyemwamini, unashangaa upendo wako unaanza kufanya nini? Unaanza kunyong'onyea. Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo Yohana sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo ayanenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako. Sema nayajua matendo yako. Sema tena nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini tunaweza kuishia hapo. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukafanya nini? Ukafanye matendo yale ya kwanza. Umeuacha upendo wako ule wa kwanza. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 32 mpaka 36. Waebrania 10:32 mpaka 36. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mlionea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa gharama, kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Zikumbukeni siku zile za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, yani mlipookoka, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishaokoka huwa yuko tayari kwa lolote, kwa lolote. Mimi nakumbuka wakati naokoka, tukawa tunafundisha jinsi ambavyo kuna nchi zingine hawaruhusu kuhubiri Ukristo, na ukienda huko unaweza ukauawa. Mimi nikawa ninatamani nitumwe huko. Angalia ujasiri uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naambiwa huko wanaweza kufa, mimi ndo nataka niende huko. Yaani mtu akishaokoka anakuwa na nguvu isiyokuwa kawaida, anakuwa na upendo wa ajabu sana kwa Kristo. Anasema zikumbukeni siku zenu za kwanza mlipokwisha kutiwa nuru, jinsi mlivyostahimili mashindano ya maumivu. Ulishindana sana wakati mwingine na familia yako na mume wako. Mume wako amekuzuia kuendelea kuja kanisani, lakini ulisema Bwana, kama kuachana na tuachane, mimi sitamwacha Yesu. Wakati mwingine uliporudi ukapigwa, lakini uliendelea hivyo hivyo. Wakati mwingine ulizongwa na wazazi, kama unaendelea kusoma hatutakusomesha. Kama unaendelea kusema eti mimi nimeokoka, hatukulipii karo. Lakini Unaona ule upendo unaanza kufanya nini? Unaanza kuporomoka. Mbona nimeomba siku nyingi sana, mbona bado ninaomba lakini bado ninaumwa, mbona bado ninaomba lakini hali ya umaskini ndio inazidi kuongezeka, mbona bado ninaomba lakini maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Mtu huyu anainama. Mbona hatukuoni kanisani? Niombeeni, tuko pamoja. Uko pamoja na nani? Si tuko kanisani, wewe uko nyumbani. Tuko pamoja namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida inaanzia wapi? Watu wengi hawamjui waliyefanya nini? Waliyemwamini. Ukisoma Marko sura ile ya 4 mstari wa 13, Marko sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 20, utaona Yesu Kristo anaongelea hapo habari ya mfano wa mpanzi. Mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka kwenye miamba. Zilizoanguka kwenye miiba, masumbufu ya dunia hii yalivyokuwa yakiendelea, anasema zilizoanguka kwenye miiba, miiba ilizibana zile mbegu, zikawa hazifanyi nini? Hazizai chochote. Ndio akatoa mfano akalinganisha na maisha ya imani kwamba mtu anayepandwa mbegu yake inakuwa kama kwenye miiba, ni kwamba masumbufu ya dunia hii, maisha ya dunia hii yanambananisha kiasi kwamba hawezi kuzaa tena matunda. Anaonekana tu sasa ni dhaifu, hawezi kuendelea kusimama imara vizuri, hawezi kuzaa chochote. Ukisoma mstari ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye amemjua Mungu vizuri, amemjua vizuri Kristo Yesu aliyemwamini, hawezi kuvunjika moyo, hawezi kuwa slow down na maisha ya dunia hii hata kidogo, hata kidogo. Hakuna baraka, hakuna jambo la ajabu na jema na la milele kama kuamua kumfuata Yesu kwa ukamilifu. Huyo Yesu yeye ana uweza wote, ana nguvu zote, yuko juu ya yote. Maisha yetu tunayoishi hapa ni maisha ya muda mfupi sana, ni ya maisha ya muda kitambo. Lakini unapokuwa umemwamini Yesu, maana yake umejiungamanisha na neema ya kuweza kuishi milele pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia yako katika kitabu kile cha Waefeso. Huyu Kristo Yesu ni nani? Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Ukiona mtu anakatazwa kuja kanisani, anapigwa tu siku moja na ananyosha mikono, unajua bado alikuwa hajamjua Kristo Yesu vizuri. Watu waliomjua Yesu, hata kama ungewafanya nini, wao moyo wao ni kuendelea mbele, hawawezi, hawarudi nyuma kwa namna yoyote. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 23. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na upendo na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Sema roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Ufunuo katika kumjua Yesu.
Sema roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Ufunuo wa hekima katika kumjua Yesu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake, utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana, Kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake. Ukamilifu wake unatimilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume anasema, kwa sababu hiyo nilipopata habari ya ujumbe kwamba mmemjua Kristo enyi Waefeso, niliweza kumtolea Bwana usiku na mchana sala na dua. Niliweza kufanya maombi kwa ajili yenu kwamba Bwana wa utukufu wote awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya roho zenu yatiwe nuru, ili mpate kufahamu jinsi ulivyo utukufu wa Mungu kwetu sisi tuaminio, jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo na utajiri, jinsi ulivyo wa ajabu sana, jinsi ulivyo juu sana kuliko mamlaka zozote, kuliko falme na mamlaka na usultani, viwe ni viti vya enzi, iwe ni mamlaka yoyote. Kuna ukuu usiokuwa wa kawaida unaowekwa ndani ya mwanadamu aliyekuwa amemwamini Kristo Yesu. Ni kitu gani kinafanyika? Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20 inasema, tazama nasimama mlangoni, 2:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia kwake na mimi nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ina maana tunapokuwa tumemwamini Kristo Yesu, ni Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Kristo Yesu anaingia ndani yetu, anakula pamoja nasi, anatembea pamoja nasi, analala pamoja nasi, anainuka pamoja nasi, popote tunapoenda anahubiri pamoja nasi, tunamwabudu Mungu pamoja na yeye, anakuwepo ndani yetu. Sasa hiyo ni siri, sema hiyo ni siri. Inahitaji ufunuo wa Roho, inahitaji macho ya mtu ya kiroho yatiwe nuru aweze kuona, na kisha ona hilo aweze kuona ule ukuu wa Kristo, ule ukuu wa Kristo ambaye tumeambiwa anaingia ndani yetu. Sio tu Kristo anaingia ndani yetu. Yohana Biblia inasema mtu akizishika amri zangu, Yesu anasema mimi na Baba, sema mimi na Baba tutakuja kwake na kuweka makao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamwamini Kristo ukaanza kuzishika sheria za Mungu kwa uaminifu, kwa utimilifu, anasema Baba na Mwana wanakuja kwetu na kufanya makao ndani yetu. Sasa hilo sio swala tu la kuambiwa hivi, ni swala la kuamini na kuona katika roho, Mungu anakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku utaweza kuona hilo katika roho na kuliamini, hutamlalamikia mwanadamu kwa namna yoyote, kwamba sijui hajanisaidia nini, sijui hajafanya nini. Hutaweza kumlalamikia mwanadamu. Hutaogopa wachawi na waganga kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu ambaye anakuja wiki hii, nimeeleza jinsi ambavyo alipata wakati mgumu pale Kondoa. Mke wake anapika chakula, halafu anashangaa kuna mkono wa mtu, lakini mtu haonekani. Mkono wa mtu unaomba mboga. Anamuita mume wake namna hii, akija mume wake mkono haupo. Sema changamoto. Sema tena changamoto. Kama hata mwanamke alikuwa muamini Mungu, angemlaumu sana mume wake. Kwa nini wewe ulienda kuchota yale maji pale? Kwa nini ulienda na viatu?
Timotheo wa kwanza, samahani, sio wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wachomao, wasemao uongo. Watu hao wanasema nini? Uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasifanye nini? Wasioe au kuolewa, na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kufanya nini? Na kwa kuomba. Hakuna ufafanuzi hapo. Sema hakuna hapo ufafanuzi. Sema hakuna ufafanuzi. Ngoja nikufafanulie. Nyinyi unajua unakuwa hamjui Biblia. Sasa tunasoma miaka 30 ndio unakuwa mtumishi wa Mungu. Hakuna ufafanuzi. Roho anena wazi wazi. Kuna ufafanuzi gani? Na Roho amesema ananena wazi wazi. Unataka kuwa mtumishi wa Mungu, usioe, usiolewe. Unajua haya ni mafundisho ya nini? Ya mashetani. Ni ya watu wanaosema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Unajua sijui upasi kula nguruwe, upasi kula mbuyi, upasi kula gogogo au ngere. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana magamba. Mafundisho ya nani? Ya mashetani. Vijana wanacheka, nafikiri ngere hawazijui. Kulikuwa na samaki siku za nyuma hivi anaitwa ngere, ana kichwa kigumu. Na kwa alikuwa hana nini? Hana magamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usile nguruwe. Leo sio mafundisho ya Agano Jipya. Hayo mafundisho yalikuwa ya agano la nini? Na
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.